Unajua tu story sijulikane basi.
Tuende tukulale.
Bana, sasa tuende, alafu tu make sure tumetumia minimum time possible ndio mama sing.
Ndio huko. Oh, I thought lazima
Ama ufunge mlango na kifuli kama inawezekana, kama itakuwa possible.
acha nifunge. Sawa. What's up everybody? Welcome back to my channel, my prank show channel kama kawaida, Demu wa Pranks. So manze jo, kuna beshte yangu na demu wake nimewambia wakuje. So guys, remember this Mercy Junne. Remember to subscribe, like, comment and share. June anakisha kwa sababu wakaribu kukuja. Nimempigia simu kamwambia kuja na demu wake. Nataka kwa prank, niambie demu wake niko na boli ya chali yake. Nione vile their reaction, no, fight fight kidogo, nione vile kutaenda. So guys, they are coming, they are wako kwa njia wanakuja. Let me be sure anakam na demu wake asiniangushe cause that's a prank manzi. Hey, I want to prank them. Kama kawaida ndio tunafanyanga kucheza na akili za. Leo I want to kill two birds with one stone. One stone. I want to see the demo atareact. Nataka kumwambia tu niko na boli ya chali yake, nione vile kutaenda. So guys, hope they are coming. Let me wait. Ameniambia amefika hapa nini kwa gate. Remember to subscribe, like, comment, share. Hapo anakuja. Sikia mtu akitembea huko nje. Nabisha. Kuja. Guys. Niaje?
Poa sana.
Fungua, kusukuma tu.
Poa sana. Uko aje?
Uko poa.
Eh.
Kwani umekuja peke yako ama mrembo ako wapi?
Ah, mrembo sijakuja naye.
Kwa nini? Karibu.
Alikuwa na mashughuli shughuli.
Ah, karibu kiti.
Yaani nilimwacha mingi hivyo church. Sasa nikasema juu ulikuwa umetuita na siwezi kuturn down, unajua ni friend.
Mimi nilikuwa nimewaitia mkuje tukule huku lunch na mrembo. Nilikuwa nakula hiki, tunasikia nini?
Ah, lakini bado naweza mbebea hata kama ilikuwa tu ya watu watatu ni sawa, hakuna issue.
Mzanga mbebe?
Ama nikikula atakuwa amekula, si unajua we are two in one.
Hapana. Mimi thought mnakuja nipike mkule nyuma, sasa umekuja peke yako wai.
Ah, ni venye saa ameenda church, unajua story ya church.
Simwambia asiende kwa sababu ashakupigia simu morning. Nilikuwa nakula hii ice pop.
Ah.
Hii kwa nzuri.
Ah. Eh, lakini ameenda church hivyo tu ndio kwa sasa ni nimekasema acha nikuje tu at least usiboeke sana. Kama ulikuwa unataka sio watu wawili, kasema acha nikam.
Anakuja saa ngapi? Wanafunga saa ngapi church?
Nilimwambia pitie huku kitu kama around 4 hivi atakuwa amemaliza service itakuwa imeisha.
So ningoje 4 ikifika ni ndo nipike lunch.
Eh, so though service ilikuwa imeisha akabaki hizo stories za mayouth. Eh, sasa akaniambia by 4 atakuwa amemaliza hata kama.
Wow, napenda vile mnapendana na yeye. Manga mwachane, ndio maana nilikuwa nimewaita mkuje pamoja.
Manzi yeye ndio mapenzi bana, huyo demu uko anampenda tu sana yani.
Hajai kucheat?
Ah ah, haja cheat.
Hujai mcheat?
Ai, for sure.
Mimi rafiki yako na vitu kweli. Hujai mcheat?
Walai for sure, walai sijai.
Hujai kufia demu mwingine?
Hakuna.
Usikie like unataka demu mwingine.
Hata crush sijai kuwa na hata wale maselebo wale mademu sijai. Yaani tu Mungu anaonanga tu ameniweza.
Mnaonga mmependana, mnaonga mmependana sana.
Manze Mungu anampenda tu sana. Yani hivyo tu, yani tuliumbiwa. Eh, tuliumbiwa pamoja.
Ni kama ni mbavu yako, nasianga ubavu.
Si ni kama ni mbavu yangu.
Mbona mfanya.
Ah, si tunangoja tu age come tu sahii it is just dating. Then tukishakuwa ready tutafanya tutawed. Tutawaita harusi, unajua ni best. Tutakuwa hapo
Tuje tukule keki.
bana, mkule keki, mkule pilau na manyama hivi bana.
Mimi nataka kula pilau, nataka tu kula pilau. Mimi natamani mtoto.
Ah?
Walai.
Unatamani mtoto na venye kuna wasee wengi hapo wanatamani madem kaa wewe.
Mimi nilikuwa nataka kuambia aje. Ndio maana mkuja peke yako nikasikia kufurahia kwa sababu kama demu wako angekuja singeweza kukuambia.
Ulikuwa unadai kuniambia nini? Juu demu wangu ananga issue hata tukua anaelewa si maarifa.
No. Nilikuwa nataka kuambia bro, natamani mtoto, nipe kama mtoto, nipe ball.
Ananga shida. Tulia. Nikupe ball. Ama unajaribu kusema?
Eh, nipe ball.
Mimi? Ah, Haiwezi.
Naona uko sawa, nipe ball.
Sasa ndakupatiaje ball na mimi sasa manzi yangu?
Si ni ball unanipea ati mimi nitalea mtoto. Mimi sitawaharibia relationship yenu.
Ah. Ah, ah, huyu manzi yangu akijua mtoi ni wangu. Sio vuicha hatuwezi pata mtoi ile with wireless connection.
Sitamwambia. Mtahama.
Lazima kutakuwa kitu tulifanya.
Mtahama hii area.
Ah.
For real.
Ah, mtoto wangu sasa.
Nataka mtoto to be honest.
Una maana mtoto wangu? Haiwezi. Sasa hata nikwambie sasa umeona mtoto wangu, mtoto wangu ajui babake.
Mimi
Alafu mimi tutafute mtoto na manzi yangu, alafu manzi yangu azae dem na uzae boy.
ndamwambia mtoto wangu babake alidedi kitambo.
Wakuja wa date. Ati mzee yake alidedi. Acha hizo.
Ama tulipotelea.
Unataka ni dedi mimi?
Ama tulipoteleana na babake, naambia tulipoteleana.
Ah, lakini piga hesabu ati nakupatia bonus hizo na mtoto wangu.
Lakini nataka ball by the way.
Haiwezi.
Basi unajibu unakuja unamuona kama demu wako hajui.
Haiwezi. Unajua issue ni ile issue, acha nikwambie, issue hata si hiyo.
Sitamwambia, trust me on this, sitamwambia.
Issue unajua juu venye napenda dem, yani guilt itani haunt tu.
Mpenda mimi siwezi kuharibia relationship.
Yaani nikishakupea ball, hiyo guilt manzi. Sitakuwa na feel too comfortable.
Ai, mimi ndo nipea bola, mimi nitaenda zangu. Mimi bora tu.
Lakini sasa shida ni ukienda na hiyo ball unajua Kuna tu ile feeling manzi yako utakuwa unajua tu at the back of your mind manzi umecheza manzi yako.
So unasahau, you try to forget.
Ati unasahau uko sure.
Wala unasahau.
Mtu ni kitu serious.
Unasahau tu like hujaifanya hiyo kitu.
Eh, lakini best umefikiriaje hivyo leo?
Mimi ni maana tu nikwambia wewe kwa sababu wengine wanakaa kwa serious, unachukulia serious walete noma eh.
Ah.
Waambie watu wao nini waniharibie jina. So nimeona tu at least wewe unakaa mtu wa kuficha masiri. Unless nikwambia hii nataka ball by the way.
Lakini vile Mungu nimekurank manzi tena tukiharibiwa bond kama maarifa.
Haina shida, si ball tu, si mtoto ni baraka.
Uko sure itafika time unirushe lawama ati umelemewa pengine.
Mimi niko capable, nitalea siwezi lema lemeje. So I'm ready.
Unajua life ni process, ninafikanga time.
I know it's a process but for now me I'm ready, nishajipanga, nataka mtoto, mimi sitaki bwana.
Sure. Uko sure utanirushia lawama uniambie manzi mimi nimeshindwa kulea mtoto wako kitu kama hiyo.
Sitaki bwana. Mm.
Ah, lakini manzi sasa ni ngumu, sasa ni ngumu sana.
Mimi ya nini?
Mama manzi yangu ndo nahofia.
Manzako tena na yeye hata jua kwani ni nini? Kwani ni malaika?
Ah, vitu kama hizi zikuja tu kujulikana by time.
Lakini ni the same tu. Ah, haiwezi julikana. Mimi nitahama, kwa nataka nihame.
Unataka kwama?
Nitahama. For your peace of mind nitahama. Dimoko atajua, nitahama Nairobi na Mombasa bye.
Uko sure? Kwa nini?
Bado nipatie ball. Mimi nisha count days zangu, sasa siko safe. Sasa hizi tukikulana nitapata ball.
Hata hizo unanifanya nasikia fiti. Lakini hata hapo.
Unasikia fiti?
Ndio, lakini siko sawa, acha kuniconvince. Unajua hivyo ndo shetani ukam.
Aki for real. Aki nipe tu ball.
Fanya aje? Kwa nini ulikuwa unataka, kwa nini ilikuwa leo? Ai, mimi sikuwa ready usikii.
Sitaki kuruka kwa sababu nikiruka siku zita nini.
Ah, haiwezi. Au huwezi niacha nifikirie.
Mimi nini ndakuwa ni safe. Mimi ndakuwa safe na sitaki kuwa safe.
Ah, sasa tunangojea siku yenye sasa utakuwa unsafe sasa.
Nataka sitaki next month, hadi next month I don't want. Sasa akili yangu imetaka nimetaka tu.
Sasa akili yako ndio italea.
I'm ready. I have my savings, niko na investments zangu, mimi nitalea mtoto.
Ah,
Nataka tu ball.
mbona unaniweka kwa dilemma?
Bora nipe. Demu wako atajua hii story. Ni between sasa hapa.
Kwa sure.
Hapa hakuna mtu, mimi na wewe wawili. Wewe mwenyewe ukienda umropokee hiyo ni yako, but mimi for me on my side sitamwambia. Sasa sinanga namba zake imagine.
Ah.
Mimi bora nikaa hivi njoo niko ball mimi nitahama kama ndio kama niona hiyo.
Nikuulize, ni ball unataka ama kulu ndo unataka?
Mimi nataka mtoto, nataka ball.
Sasa basi tufanye aje juu uko unsafe days sasa. Tufanye aje si tu tukulane tu alafu tufikirie about kuhusu story ya ball.
Nataka hiyo kukulana ndo nipate ball. That is the only thing.
Sasa tunakwambia
Hata nikusongee kwanza. That's the only thing that I want.
hata sasa in case hii manzi yangu akama alafu apate tuko karibu.
Cheke. Si nimefunga mlango. Kuna kufunga mlango. Tunakuwa tunajifanya tu tumekuwa tunapiga story. Hata jua, hata realize haraka.
Ah, lakini si unajua kiti ni kubwa lakini una tu tumeweka kwa edge.
Sitasikia akitembea nitasonga hivi.
Sure.
Aki for real. Mimi nataka ball. Tukulane nipate tu ball. That's the only thing that I want.
Manzi nasikia. Wa. Wa.
Mwanaume huwa ready.
Ah ah, si wote.
Yeah, mwanaume huwa ready.
Basi si wote.
Awe acha hizo. Tu yuko ndani yako.
Uko sure utaniangusha lawama baadaye.
La, mtoto ni wangu.
Sure.
Mimi nabeba ball miezi 9. Mimi ndo nabeba kwa hii tumbo. Si wewe. Wewe uko tu utabaki tu kuwa ule ule.
Sawa bora tu story isifike kwa manzi yangu.
Haitafika na atafika hapa wawili mimi na we just two. Mimi na wewe wawili.
Lakini kitu tunajuanga siri hizi kwa watu wawili, siri kwa mtu mmoja. Siku moja tutakuja inuke.
Sasa imagine hapana.
Sure.
Ikinuka tutajua vile tutasafisha rada, si ni watu wakubwa.
Wa.
Ama tu nioe, wachana na manzi yako.
Ah, unaharibu sasa.
Vitu change.
Unaharibu. Eh,
Mimi nataka life poa. Unajua sasa demu wako obvious anakutegemea, but mimi sana I will give you anything that you want. Tuhame hata unaona aje?
sawa.
Twende Mombasa.
Sawa hiyo story ya ball. Bora tu mimi sitaki hii story tu baki tu ni mimi na wewe.
Mimi nakaa mtoto. Ndio demu akishaamua, ameamua tu. Mimi niko ready, niko capable, sitakwambia nipe sijui pesa, niende sijui nini na nini no.
Sawa. Sawa sawa. Eh, lakini sawa, kama ni ball nataka, bora tu uhame basi.
Sitome na wewe.
Ah ah, sisi ama na wewe.
So unanipea ball then mimi nihame tu.
Sisi wewe ball ndo unataka, si ama unataka nini? Si unataka unapiga ball.
Mimi nataka tu ball ndo nataka.
Lakini usiambie mama.
Sasa mwambie mimi sinanga namba ya demu wako by the way. Wewe nipe tu ball, mimi sina namba ya demu wako.
Aya, sawa bora tu kisha nini manzi tu ukae tu mbali mbali juu.
Mimi nitahama, nitaenda Mombasa.
Sure.
Bora tu mimi nilee mtoto. Sitakusumbua.
Eh, na umekisha mtoto asifanani na mimi.
Hata nataka fanana na wewe, maana nimekuchagua wewe.
Ah, acha hizo.
Walai. Simechagua, nataka tafanane na wewe.
Sawa, kama ni ball ni sawa basi, lakini unajua tu story isijulikane basi.
Tuende tukulane.
Bana, sasa tuende alafu tu make sure tumetumia minimum time possible ndio mama asini.
Ingia huko. Oh, I thought lazima
Ama ufunge mlango na kifuli kama inawezekana, kama itakuwa possible.
acha nifunge. Sawa. Sawa, nimeshafunga mlango.
Eh.
Twende.
Ingia kwa bedroom haraka haraka tukulale. Ama tolee nguo hapa tuanze.
Ah, si hapa. Hatuwezi kulala kwa kiti. Mimi si nini. Mimi si kwa.
Ndio kwa bedroom.
Tuliko kwa bedroom huko.
Hebu ni hug kwanza nijue uko serious. Nipe hug ndio nijue uko serious. Sawa. Twende. Waishia huko. Daya ni prank.
Hata hizo.
Kuja ukae huku, ilikuwa ni prank.
Cheki after ushanipatia gidinya yako hiyo design manze, acha hizo.
Ni prank, nilikuwa na kuenjoy walai. Ni prank bro.
Tulia. Unajua vile nimekaa kupewa acha hizo.
Kwani uko na dem? Unataka kucheza demu wako aje?
Tulia manzi yangu acha nipea, amekawia.
Aje kupea aje ni demu wako aje?
Eh, acha hizo usiniambie ni prank manzi na vile nilikuwa nishasimama.
Ni prank, walai ni prank.
Ilikuwa ishasimama wala.
Wacha basi nipigie demu wako, nipe namba yake nimpigie simu.
Acha hizo. Hey, imagine manzi yangu nakuja kumkulia kwako.
Acha nimpigie.
Sasa nimkulie kwangu.
Haina shida, sikuna bed hapa basi.
Acha hizo eh.
Enda basi umkulie kwa nyumba.
Manzi acha hizo.
Ni prank manze, mimi nilikuwa nataka bola aje.
Cheki. Sicheze basi kama basi tukulane tu pekee. Tukupee ball.
Ai, hebu enda wewe.
Acha hizo ball, acha tu tukulane.
Enda hapana, nilikuwa na kuenjoy. Enda, hii ilikuwa mauongo, ilikuwa serious. Hebu nifungie hiyo mlango tafadhali, nataka kulala, nimechoka. Funga mlango. Nilikuwa namenjoy. Anataka kunipatia ball. Na kona dem, kumbuka kona dem, anataka kunipatia ball nihame kwa demu wake asijue. Like seriously how? But just mimi on my side just a prank. I was only pranking him, nione vile yako. But anyway, consider subscribing, like, comment and share. Is a bye for me. I love you so much. Mwah.